Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasaha ya leo ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara, yule ambaye anamwamini Allah na mtume wake, kinachohitajika kwake yeye ni amkirimu jirani yake. Na hadithi hii ni twaipata katika kitabu ambacho kwamba twadondoa nukat ambazo kwamba za nyasia, law arafuka la ahabbuk, kwa kitabu cha Khalid bin Abdullah, ni kwamba Muislamu aitakaniwa kwake yeye awe anajipendekeza kwa mazuri kwa jirani yake, asimpe maudhia jirani yake, asimfanyie mambo ambayo kwamba yasiyofurahisha jirani yake. Akiwa ni mtu ambaye kwamba anapika ama ana hidaya au ana zawadi au ana chochote chakula, amzawadie jirani yake fi lhini wal akhar, fi hini wal akhar, wakati mwingine au mmoja au mwingine. Kwa hivyo ni amwangalie jirani yake, kwa sababu moja katika jambo la kumfanya Muislamu awe na imani ni wakati anapomtukuza jirani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha alama ya imani ni unapomtukuza jirani yake. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad katika hishma ambayo aliyomwekea jirani, mpaka mwenyewe akasema, mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithu, kwamba Jibrili akawa anasisitiza kumuhusia jirani afanyiwe mema, jirani atukuzwe, jirani unapopika mchuzi umpatie, jirani unapopika umfanyie chakula umpatie, jirani umpatie zawadi, kwa sababu tahadu tahabu, ukimpelekea zawadi ndio mapenzi hukua, mapenzi hupatikaniwa baina yenu. Bwana Mtume Muhammad akawa anasisitizwa na Jibrili amfanyie wema jirani, na yeye akawa anatusisitiza sisi tumfanyie wema jirani, bali akatuwekea kwamba ni alama ya imani kwa yule ambaye kwamba anayemtukuza jirani. Kwa hivyo tuwatukuzeni majirani zetu, tusiwaudhi kuchukua maji ya maharage kuwamwagia au maji machafu kuwamwagia, bali chukua zawadi wapelekee ili mapenzi yapatikaniwe, kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema tahadu tahabu, peaneni zawadi mutapendana. Allah Allah kwa majirani, tuwatukuze na tuwaheshimu na tuwape mazuri ili tuwe ni wenye imani na tupendane katika maisha yetu ya ulimwengu. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa minkum.